Mbalimbali. Naomba nipangiwe ziara rasmi wilaya ya kwanza ya Kisarawe na mkoa mzima wa Pwani, tutembee kata zote, lakini tuanze na Kisarawe, na mimi nitashirikiana na nyinyi kutembea kata zote za Kisarawe ili tupate muda wa kusema. Ndugu mbunge, nakushukuru sana kwa kuacha muda wako na kuja kuungana na sisi. Umefanya vizuri sana. Nchi yetu ina mikoa 31 kama sikosei, ina wilaya 190, vijiji 200, vijiji 12,500, matawi karibuni 23,000 na kitu, na kata 4,000 na. Mimi nimebahatika kutembea katika nchi hii, nimetembea kokote, nimejifunza vitu na nimeona. Nimejifunza kwako. Wakati nafanya ziara, unafika maeneo mengine umkuti mbunge, umkuti waziri, tena kwa sababu eti ya waziri wake, kwa sababu ya ubunge wake na kadhalika. Lakini wewe umeacha jukumu zako, jukumu yako. Umeacha majukumu yako, umekuja na sisi kushirikiana na sisi. Mimi nakupongeza sana. Na huu ndio utu unatakiwa namna hiyo, unaongoza watu. Ndugu mbunge, yako maneno amesema. Kwanza anasema wakati huo tulikuwa bunge, maana yake safari kahesabu kusema tulikuwa bunge, mimi mbunge na yeye mbunge. Sasa mbunge wetu alipata msiba kwenye mkoa mmoja wa Singida, Iramba, kuna kijiji fulani. Na sisi watu wa watu tunapenda kujitoa. Mimi na Jafo muda mrefu tunajitoa sana. Sasa tuna magari mawili, tukasema twende na gari moja. Tukaanza safari ya kwenda kutoka Dodoma kwenda Singida. Na wakati ule hali ilikuwa sio nzuri ya ujambazi. Ukifika mahali unaambiwa bwana huko usiende. Kafika kwenye roundabout, huku nakwenda Tabora, huku nakwenda Singida, huku naingia Manyoni pale ndani. Jafo akaanza kuogopa. Ndugu wangu sasa, kaka huku tushaambiwa saa hizi, huku tukienda huku jamaa wako mitaani. Sasa yeye kasawa anasema itifaki imezingatiwa. Nikamwambia mzee, hapo umekamilika. Kwanza mimi mtu wa mazoezi ya watu hao utapambana nao. Lakini la pili mimi mkwaju nao hapa. Twende. Basi tukaanza safari yetu Bwana Jafo, tukafika mpaka kule. Maisha ni safari ndefu, watu wanatoka mbali sana. Lakini Jafo kwangu na sababu nyingi. Ndugu Jafo na yeye siku moja wakati niko jimboni kule alikuja kijijini kule Gwata. Akaja kunisaidia, akazungumza na nini. Nimetoka mbali, kuzungumza, kunisaidia. Lakini vile vile wakati nikiwa mbunge amenisaidia sana. Kwanza amenisaidia kupata kituo cha afya kule Magindu. Akaniambia kaka, changamka. Unajua mambo ya ubunge ni network haya. Unaweza kupiga kelele sana kama una network hamna kitu. Kwa hiyo network ile ni kitu kizuri sana. Na tabia ya bunge ukipiga sana kelele wale mawaziri wakati mwingine wanakuchukia, wanakuona huyu mbona nakuona huyu sio wa kawaida. Lakini unaweza kupita ustaarabu. Ndio maana mimi wakati nikiwa bungeni kwa tembea sana kwenye viti. Namfuata waziri kistaarabu, naongea naye. Basi mambo yangu yanakwenda. Na haya mambo tunafundishwa, si wakati mzee Sita alifundisha. Akasema kumbe style ya kuishi ndio hii. Basi unafanikiwa. Kwa hiyo Jafo amenisaidia nikapata hiyo. Lakini pia hospitali tulikuwa tunagombana ndugu yangu Koka kimaendeleo. Unajua Koka rafiki yangu sana. Kuna watu wengine wanadhani mimi nina matatizo labda na Koka au kuna nini. Mimi Koka rafiki yangu na namuita pacha mwenzangu. Na kwa tunagombania pale maendeleo. Koka huko anapiga kelele huku, mimi napiga kelele huku. Matokeo yake katika ugomvi wetu mimi na Koka wa kupata kugombania maendeleo, tukapata hospitali mbili. Na hayo yote Jafo akiwa TAMISEMI pale akasema kaka usipate taabu. Nakupa hospitali moja wilaya na Koka akampa hospitali moja. Ugomvi wa maendeleo oye. Jafo oye. Hayo yote kayafanya Jafo. Na unajua Jafo kidume kweli, sio mchezo. Ana wake watatu, unafikiri mchezo? CCM oye. Sasa kama anaweza kuongoza wake watatu, ashindwe kuongoza jimbo hili?
Huyu jamaa kidume, mimi namuogopa, ila nikimwangalia hivi si mtu wa kawaida. Bwana Jafo, hongera sana kwa wanawake watatu. Na ukiona mtu ana staili hiyo, huyo mtu mwadilifu, ameamua kwa mwadilifu. Jafo mwadilifu, mtu safi, chapakazi. Lakini pia Jafo na kitu kimoja kizuri, Jafo mzalendo. Nimemfuata siku moja nikamwambia, bwana, na kijana wangu nataka kumtafutie kazi. Sasa kaka, limekwisha, andika barua. Na kijana mwenyewe sio mtoto wangu. Nachukua vijana wawili watatu, peleka pale. Akina mwisho nikampelekea mtoto wangu, bado hajamaliza process, nikamwambia basi hebu acha kwanza huyu anasoma. Sasa ndugu Jafo, mimi nikushauri kitu. Unafanya kazi kubwa sana kusaidia watu. Kuanzia sasa mimi kama kiongozi wako mkubwa MNEC, lakini pia kaka yako, fanya ibada moja. Kuanzia sasa kuwa na kitabu chako, panga, tafuta vijana 10, 5, wasomeshe wewe sasa. Anza kusema hawa mimi nawasaidia, wasomeshe waje kuwa warisi kwako. Hiyo ni sadaka kubwa sana. Tafuta watu maskini maskini hawana uwezo huko, watatu 10, ukasema hawa mimi hawa wanatumia nguvu kuwasomesha na kuwasaidia. Unaweza kuwasaidia kutumia nguvu zako, na sisi rafiki zako umekwama sehemu, tutakwambia tutachanga changa tuwasaidie. Lakini mimi najua unawasaidia watu wengi, una orodha. Sasa hivi anza kuweka orodha. Kuna vijana wamemaliza shule humu wanataka kusoma, tumia nafasi hiyo, wanataka kufanya kazi, wasaidie kwa nguvu zote wapate kazi. Kwa sababu fursa uliyopata hii ya kuwa wewe waziri ni bahati kubwa sana. Itumie bahati yako vizuri na fursa hii vizuri katika kusaidia kwanza watu wa jimboni kwako. Anza na familia yako, baada nasema. Usiwe baadaye watu wanakucheka wanasema watoto wangu wale walikuwa watoto wa waziri. Biashara hiyo hamna sasa hivi. Wasomeshe vizuri wao usione haya. Kama una uwezo wa kuwasomesha kwa nguvu zote, lakini unasogea kidogo, wapiga kura wako, wasaidie wapate kazi. Wako vijana wana uwezo mzuri tu. Lakini na nyinyi vile vile mmepata bahati kubwa, mtumieni Jafo vizuri. Waswahili wanasema kwenye miti hamna wajenzi. Mtumieni Jafo vizuri. Jafo anasaidia watu wengi sana, na wema wake ndio unamsababisha kubaki hapo, si kingine. Fitna zipo, majungu yapo, lakini Jafo ni mtu mwadilifu sana. Sasa kuna sehemu kidogo mimi sijafurahishwa sana. Sheikh kaondoka hapa. Nimemsikia sana Sheikh aomba dua, afanya mambo mengi. Sasa sijui nitampata wapi yule Sheikh. Na Sheikh akasema Mama Samia mitano tena. Nikamsikiliza nikasema ushehe anakwenda wapi? Akasema Jafo mitano tena. Sasa kwanza nisimame hapo. Kwenye chama chetu tumekubaliana mitano tena kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna mtu mwingine. Ile ni tunu ya taifa. Tumempa tunu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukisema hapa Jafo mitano tena, sijui nani mitano tena, tunaipunguza makali. Sawa? Lakini katika mazungumzo ya kawaida hajakosea sana, yale mazungumzo ya kawaida, lakini uhalisia tunasema mitano tena kwa nani? Lakini katika hali ya kawaida unasema mitano tena kwa nani? Kwa Jafo. Hii hali ya kawaida. Hii unazungumza tu. Sasa nikamwangalia shekhe na mimi MNEC akusema MNEC mitano tena. Sisema oye. Sasa mimi nitegemee pale naye angesema MNEC mitano tena. Sasa tunabadilisha. Mama Samia Jafo anaendelea. Tusema Jafo, Jafo, Jafo anaendelea. Mama Samia mitano tena. Mama Samia mitano tena kwa sababu hawezi kuendelea baada ya mitano, katiba yetu inakataa. Jafo anaweza kwenda hata miaka 20. Kuna ubaya akaenda miaka 20? Ngoja nisemeje, kuna ubaya? Pata bahati kubwa sana. Ndugu zangu, kwa wasionitambua mimi naitwa Amudi Abu Jumaa, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, lakini mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya taifa ya wazazi sasa kama na kamati kuu, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya uchumi ya taifa, mjumbe wa kamati ya uchumi ya mkoa, mjumbe wa kamati ya uchumi ya wilaya. CCM oye! Nikasema basi angalau nitambue, lakini nimepata mwaliko huu na washukuru sana. Ndugu mwenyekiti, nakushukuru kwa kupata mwaliko huu kuja Kisarawe kuwa mgeni rasmi wa maadhimisho haya. Nimefurahi sana. Na baada ya kukubali niko na shughuli.